Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good. And so guys, leo niko kwa bibi ya OCS. And first nitaanza na kusema that Freddy is a very intelligent guy, a very intelligent man. Sababu wakati huyu mwanamke alifika kwa Senior Dave, Senior Dave alirush sana kumkaribisha, ile kumwonyesha yako sawa, anaweza msaidia na si vibaya. Lakini wakati Freddy ameingia, although tunajua that Freddy ako na werevu ya yenye amesomea UDCI na tena Freddy ni roho ngumu, si kama Senior Dave. Na nafurahi venye ameweza kuonji huyu mwanamke, sababu pia hata kama anaweza kuwa amekuja kusaidia tena, it good kumuuliza hiyo maswali ndio aweze kujulikana kama ni kweli venye anaongea, sababu bila kuulizwa hiyo maswali yote ameulizwa na Freddy, hatungeweza kujua msimamo wake uko wapi. Lakini mpaka mahali tumefika saa hii guys, I can tell that huyu mwanamke ametumwa akuje asaidie hii team, na we cannot only be waiting for the angels. Sio lazima malaika ashuke kutoka juu ndio tujue that ni Mungu ametumana. Pia Mungu anaweza geuza mmoja katikati ya wale magaidi, ukakuta alikuwa gaidi mkubwa, lakini ni yeye amekuja kuokoa the team. Guys, nikiangalia huyu mwanamke anahofia maisha yake kulingana na mahali wamefikishana na OCS, anahofia sana maisha yake na anaangalia, naona maisha yake anaweza tu potelea kwa Senior Dave, na that why huyu mwanamke ako ready kutoa siri zote so that OCS ataweza kushikwa, so that maisha yake itakuwa kwa usalama. So yeye ile shida yenye iko hapa ama the reason as to why anajaribu kutoa hizo siri zote ni eti anataka asaidie the team, and on the other side anaogopa mahali popote akipatana na OCS, OCS atammaliza. So the reason as to why anatoa hizi secret zote, anazitoa zote so that ataona kama OCS ataweza kushikwa, sababu anajua OCS akishikwa maisha yake itakuwa salama, lakini wakati OCS ako ndani ana usalama wowote. Huyu ni mwanamke anaweza jipelekeza mpaka kwa kujiua, sababu anaogopa zile vifo ambazo amekuwa akiona OCS akiua watu. So wanaona kama wakati atafikiwa na ile bunduki, bunduki itakuwa chungu sana by the time akufe. Are you getting me guys? So huyu mwanamke anja yake ni hiyo OCS ashikwe ndio akuwe salama. Huyu hata anaweza jimaliza huyu. Akiangalia aone that amtaki kushika OCS, huyu anaweza sema acha nijimalize, kifo ya huyu mwanaume isikuje ikanipata mimi. Na tukumbuke kwanza OCS alimwambia if kama ni setup, wakati alikuwa anapeana the story, wakati alikuwa anaeleza ama wakati alikuwa anamtrick OCS ndiye aweze kusema kwenye Senior Dave yupo ama aweze kusema kwenye the OCS mwenyewe yupo, alimwambia if kama ni setup ujue mimi nitakumaliza, I think hata wewe unajua. So bado ile maneno ina ring kwa mind ya huyu mwanamke. So huyu mwanamke sahii ana regret. Kwa nini nilijiingiza kwa huyu mwanamume? Kwa nini nilipenda pesa sana nikasahau maisha yangu? This is the time this woman is regretting. And guys, that why mi nasemanga it's good to work hard. It's good ukule hiyo coin yako hata kama ni shilingi 2 na ulale, rather than kukimbilia cha bure, rather than kukimbilia cha rahisi, baadaye kikuje kukuelekesha katika kaburi. Sababu sasa maisha ya huyo mwanamke mahali inaelekea, if kutakuwa na delay, OCS akuwe nje vyenye tu huyu mwanamke amesema, ameuliza Freddy, okay, mimi niende, mkinihitaji mtaniita, what if nitakuwa nimeuliwa? So anaona kifo mbele yake, akikumbuka OCS anaona kifo mbele yake na anaogopa sana hadi najua hadi kutoka kwa hiyo mlango ya Senior Dave anaogopa sana, sababu anajua anaweza patana na OCS anywhere, na anajua Ni nini OCS anaweza fanya? So hiyo ndio ile inampelekeza mpaka kukuja kukili hiyo mambo yote hapa. Yaani anaona senior, anaona Mungu wake, anaona tu hapa ndipo naweza mwaga hii mambo yote nikakuja kuokolewa. Sijui guys nyinyi kama mnaona hivyo. But Freddy na yeye ako zile za hatutamtrust. Na ni kweli mimi hata sitaki wamtrust. Sababu pia anaweza tumika pande ile ingine. Anaweza kuwa sahi anaongea ukweli. Anaweza kuwa sahi ako ready kuwasaidia. But the moment ataponyoka kwa hiyo mlango kidogo tu hivi, anaweza patana pia na gaidi. Amwambie, jua tumeona uko desperate, tutakupea 1 million, tutakupea 500, tupeleke pale kwa Senior Dave kama tu vyenye unaenda, kama unaenda kuambia maneno, sasa tunataka utupeleke hivyo hivyo. Na sababu huyu mwanamke ni desperate, hata kosa kuchukua hiyo 500, huyu hata akipewa 50,000 atawasaliti haraka sana. So kutrust huyu mwanamke pia ni ngumu. Ujue shida ndio imemleta hapa. Kifo hiyo, kifo yenye anaona ndio imemleta hapa kwa Senior Dave. Si eti ni kitu ingine, ni venye anaogopa kuuliwa na OCS. So the moment atapatana na watu kama akina Bravo, na Bravo ni kundi ya OCS, imwambie na tusi tumeona unaingia kwa Senior Dave kirahisi, eh. Na tumesikia ukisema hauna hiki, hauna hiki, hauna kile, eh. Tutakuprotect kwa OCS. Acha tukupee 50,000 uweze kutushikia Senior Dave. Na sababu hata kuwa anajua that Senior Dave ashikikangi, atachukua ile 50 bob, ile 50,000 ndiye akuje kumsaliti tena Senior Dave. So guys, sijui kama tunaelewana hapo. Yes, ni vingumu sana kumtrust. Mimi nikiangalia naona anaongea ukweli, na anaongea ukweli sababu anajua ni nini kiko mbele yake, na pia anaweza geuka. Nataka tukue in those two groups. Hii ni magaidi, huyu ni senior. Mwanamke ako hivi, ati huku akipewa 50 anaweza ruka, huku ndio maisha yake iokolewe, ako huku. So guys, tusijudge Freddy. Freddy is doing good. Freddy is handling the case the best. This is not the time to trust anybody. Hatutaki kujua ametumwa na Mungu, hatutaki kujua ako na mimba ama ana, hatutaki kujua, lakini kwanza upelelezi ufanywe vizuri. We are not going to judge, hatutamjudge, lakini tujue mambo ni mengi inayofanyika, itakayofanyika na yenye inaweza fanyika. So guys, tuzidi kuombea hawa watu wetu, Senior Dave and the team, so that God will guide them. Here we just need the guidance of the Lord. Mungu awa guide, Mungu aonyeshe the way. Wasikuje tu waka make decision kivyao na tena ile decision ikakuja kuwamaliza. This office of Senior Dave, it is overtaken by God. So tuachilie Mungu afanye kazi. If kama huyu mwanamke amekuja kusaidia, hatasaidia. If kama kuna kitu inaweza fanyika pale katikati before asaidie, Mungu pia atareveal. So guys, I love you so much, nawapenda sana. We meet to the next video. Bye, and to the comment section is open. I want you to comment down below. Uniambie wewe according to your view. Ukiangalia tu chenye kinaendelea, unaweza sema nini? Nawapenda sana. Bye, we meet to the next video.